Kumsaidia chumba kimoja ambacho kwa atajistiri yeye na wajukuu zake, na twashukuru tumemaliza chumba kimoja. Lakini leo hii katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba mzee Suleiman, mzee wangu Suleiman, mzee Suleiman amenikabidhi saruji kwa ajili ya kuja kumpa mama huyu kwa ajili ya ahadi ile ambayo aliwekea kwamba atamsaidia saruji na kumalizia maeneo ambayo yamebakia. Hii tunasema kwamba juhudi hizi ni kutokana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Konde. Ametusaidia chama na sisi tumekuja tekeleza ahadi. Hii tunasema kuna vitu viwili, kuna ahadi za Chama cha Mapinduzi ambazo zimo kwenye ilani, lakini kuna binadamu ambao kwa tukipita tunaona matatizo ambapo yanatatuka haraka tunatatua haraka, alikuwa hatatuki haraka basi tunapeleka ambapo kwa yanatatuka. Na hii ndio tunayosema kwamba amani ikiwepo basi unaweza ukafanya jambo lolote lenye kuleta maendeleo. Hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ya kusimamia amani na utulivu ndani ya Zanzibar yetu. Lakini hongera Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendeleza kusimamia umoja na mshikamano ndani ya nchi yetu. Tulikuwa tunapata shida ya maji, lakini tulikuwa tunachota maji kwa njia ya kata kwenye vishimo vidogo vidogo, lakini baada ya kurudi mbunge na mwakilishi na madiwani tulionao ndani ya jimbo hili, sasa maji ndani ya shehia hii yanapatikana Bururu. Mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mwakilishi na madiwani ndani ya jimbo la Konde wameondosha maji yale ya kuchota kwa kata ya Ntoni, na sasa watu wanapata maji ya mfereji Bururu. Lakini jengine ndani ya jimbo hili, mheshimiwa mbunge na mwakilishi na madiwani wameendelea kuwapatia wazee afya, bima afya, wote wamepata afya, lakini wamepimwa wale wazee walikuwa hawaoni, wamepimwa macho na kupatiwa miwani wote ndani ya jimbo hili. Tunasema hongereni waheshimiwa mbunge na mwakilishi na madiwani mlimo ndani ya jimbo hili. Lakini tuendelee kuwashukuru wale ambao walisaidia kama vile mheshimiwa makamu mwenyekiti wa baraza la madiwani wilaya ya Wete, pia naye amechangia matofali 500 kwa ajili ya kumsaidia mama ambaye yupo kule mjane. Lakini na mheshimiwa diwani wa wadi ya Kinyasini naye amesaidia mchanga gari moja kwa ajili ya kujenga nyumba ya mama yule.
Ni mjane, sina mume, halafu nina watoto mayatima. Nilifiliwa waume wawili. Mume wa kwanza aliniachia watoto watano, mume wa pili akaniachia watoto wanne. Sasa watoto wawili tu ndivyo niliosaidiwa kutoka hayo matumbo mawili, watoto wawili tu ndio niliosaidiwa. Ninapigana nao watoto hao mpaka hapa nilipo, sijapata, nahangaika. Nilikuwa na nyumba ya makuti, mwaka ta mwaka naezeka, mpaka ile nyumba ikavunjika. Ilipovunjika ndiyo nikaomba, lakini mpaka hivi sasa sijapata pahali pa kukaa, nikaazima nyumba hii ndiyo ninayokaa na watoto wangu. Sasa watoto wawili wa kike washaolewa, watoto sita wa kiume ndio nao, hakuna hata mmoja anayeoa, na wao wahangaika na maisha, lakini maisha yao ndio hivyo, hawana maarifa.